Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Huku shughuli za masomo katika shule za msingi na upili zikiingia juma la pili sasa baada ya likizo ya sikukuu, waziri wa elimu Profesa George Magoha kwa mara nyingine tena amewataka walimu wakuu kutowatuma wanafunzi nyumbani kwa misingi ya karo. Waziri huyo amebaini kwamba serikali imetoa jumla ya shilingi milioni 16.8 bilioni kwa shule ili kugharamia shughuli zote za muhula huu wa tatu, shule za msingi zikipokea jumla ya shilingi bilioni 2.11 huku za upili zikipokea kitita cha shilingi bilioni 14.7 kutoka kwa hela hizo. Mbali na hayo, serikali kuu itaanzisha awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa yatakayotumika kuendesha mfumo wa CBC mwezi wa Aprili baada ya kutamatika kwa mitihani ya kitaifa ya KCSE na KCPE.
The primary school sector has had 2.11 billion shillings released, and the rest, 14.7 billion, has been released to secondary schools. Therefore, my dear principals and head teachers, please refrain from sending any of my children home because of money. The one government has given you can make you move a little for a little while as you negotiate for those who can pay to come and pay a little bit later. For those children who are completely indigent, they are also creatures of God and they are bona fide citizens of this country. If you are so interested, go to their homes and confirm how poor they are. Leave them. They are our children. Other parents will see what to do.